Yes guys, niko kwenye njia panda leo. Sijui nitaanzia wapi, but director, itabidi tu tutembee kidogo kidogo tuone kama tunaweza kutana na hata naona hapa ni kama kuna warembo wanakuja hapa, wacha itabidi, wacha tuende hivi. Naona hapa hata kuna ujenzi guy, kuna ujenzi hapa. By the way, kuna kitu ilinifanyikia nikiwa natafutanga kazi. Hebu nione leo kazi, sana sana kazi ya mjengo. Naona hapa kuna sand. By the way, kuna sand hapa na kuna watu wanafanya kazi hapa. So I just think nataka ni test because it is a social test. Nataka nijaribu tu kama naweza pata wakarimu. Nataka kuangalia if there is that generosity in them. So naona kuna wenye wanabeba mawe. Sawa, director, we can go like this. We can go like this now. Juu naona kuna watu hapa. Kuna watu hapa. Guy, kuna watu hapa. So director, itabidi utajificha, utajificha, utajaribu kujificha usionekane, utajaribu tu kujificha. Tuende tu kwanza, tuende tu kwanza director. Wewe utajificha kwenye hii nini ya hapa eh? Tuende tu director wewe. Naona bado wameingia ndani. Guy. Director, ukae kwa ile angle wasikuone. Mi hebu nikae kama wewe, kaa tu katika angle yenye huwezi onekana. Guy. Eh. Yes. Habari yako? Eh. Eh, uko salama?
Fiti.
Yes, mkubwa.
Mzuri sana.
Habari?
Ah, mzuri.
Yes.
Yeah.
Habari yako baba?
Mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama.
Wow. Eh, hata mimi nimefika hapa bwana wazee. Si mnisaidie haki. Nimetembea, nimetafuta kazi. Saa hii niliamka saa 11 na nilikuwa nataka by the way nipate hata kama ni kazi tu, at least saa hizi niende niingie na watoto kwa nyumba haki, hata nipate tu kitu ya unga.
Twendeni, twendeni wasee.
Ha? Bwana nisikize tu tafadhali bwana, rafiki yangu, mnisikize, mnisikize tu, mi naomba tu eh,
Unajua mtu haina ngori, haina ngori. Hii job bana ni kwenye unajua job ni kiasi.
eh. Yes.
Sasa
Kwa hiyo masaa imeenda bwana. Twendeni, achana na huyo.
tumeamua tu bana tuchape tu.
Huyo amekuja masaa mbaya, twende hiyo masaa imeenda.
Ah, bwana, mi naomba usaidizi rafiki yangu, mi naomba usaidizi at least niingilie kama watoto wanaweza pata kitu. Naona
Twende hii kadi ya harusi hapa bwana.
mi naomba tu
Haina noma.
Tuharakisheni tuende.
eh, eh.
Unaona mtu wangu? Haina ngori mtu wangu. Unajua unaweza msikiza tu lakini wacha tufanye hivi.
Masaa imeenda na hii.
Bro, nimetembea, nimetoka, unaona from morning nimetembea, nimezunguka, nilisikia kuna wengine walikuwa na kazi ingine huko, nikafika pale nikapata kama bwana.
Wewe twendeni, achana na huyo jamaa.
Ah, please bro, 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 nisaidieni tafadhali
Jitetea. Unajua ni mwanaume
Hiyo masaa imeenda sana.
eh?
Unaona hiyo masaa achana na huyo.
Nisaidieni tafadhali bro, kama mna nini
Wewe enda kama utaenda wewe butu.
Twendeni bwana.
Unajua mtu
Tumuokolee.
sasa tufanye hivi, ile kitu tunaweza fanya.
mm, mm.
Unajua ikiwa job wewe elewa tu bana.
Mi naelewa bro, naelewa mi hata kama mtakubali nichukue hata kama ni mawe 10 tu ama ngapi, at least mnipe hata kama ni 50 bob niingie naye, hata kama ni 100, at least niwanunulie watoto unga eh?
Unajua mimi kama ningekuwa fiti bana mimi ningekuwa, lakini unajua hii mzee ndio hata yeye ndio walielewana hiyo hela.
Bro, ni
Twende bwana.
eh?
Hii
Ndio unaona anakuana si.
Eh.
twende.
Hao ndio walisaidia.
Bro, watu husaidiana, watu husaidiana tafadhali. Nipige magoti chini tafadhali bro, tafadhali bro, mnisaidie haki.
Achana na huyo jamaa wewe, twendeni bwana. Achana na huyo. Achana na huyo.
Naomba tu, naomba haki.
Wewe twende bwana.
Fanya hivi, kama uko na dhati wewe mpea kule kachai hapa bana mtu wangu. Kama uko na mambao ama labda
Au tumpe
Mimi hata bro, hata si hata chai, si hata chai, si hata chai, mi hata si hata chai.
huwezi jua, lakini
Si mnaweza nipea hata kama basi nipate 100 tu peke yake basi. Nipeleke hata kama naweza peleka ngapi, mnisaidie bro.
Acha tuokolee.
Eh?
hapo unajua wewe
Unajua ni mwanaume mwenzetu.
Haki bro, haki bro.
ndio
Acha tuokolee.
Bro, najua
Kaa tuwalipia matime hapa bwana.
acha mahesabu bana pia, lakini sasa fanya hivi mtu wangu, wache huyu jamaa kupea hata kama ni kadhati, mimi tutajua venye
Eh, twende bwana, twende.
Sasa 30 itaninunulia nini Hata kama ni naona hata kama ni
tutafanya.
Wacha mawe juu ya
surely. Eh?
Ah, wacha tu
unajua akona
Twende achana na huyo jamaa twendeni.
juu ya sababu ya huyu jamaa.
Bro, na wacha kuwa na roho ngumu bro. Naomba, naomba bro. Naomba bro.
unajua tujui kesho yetu.
Bro, naomba.
Sasa tunamuona.
Ni ukweli lakini hiyo ni bwana.
Eh? Bro, haki nitashukuru, haki nitashukuru.
Sasa wacha tukuokolee. Tusaidie kazi
Labda hesabu itakuwa mbaya.
yenye tutapata.
Wacha tu kama hata naweza ingia nayo bro, mimi sina nini. Wacha tu hata kama na nini, mkiweza kubali hata kama hiyo kidogo yenye mtanini.
Wacha haina ubaya. Unaona mzae, tungekusaidia lakini wacha tufanye hivi, si vizuri tukorofishane na huyu jamaa juu amesema hii kitu ilikuwa inagawanishwa.
Eh, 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 eh,
Twende twende. Unaona bwana.
Wewe elewa tu, kama unaweza chukua hii kadhati, labda utembee mataa nyingine, hata
mm, mm,
Juu saa hii masaa imeenda.
kama ni majioni tunaweza pata, hata kama ni
Wacha nikuokolee na dhati.
mm.
Tuonane.
Sasa 30 bro, hata ita ni nini, na mimi niko na mtoto mdogo surely.
Mungu, unajua huwezi jua Mungu anaweza jua,
Nini
Twende twende bwana.
huwezi
si nipeleke hata kidogo bro, haki mnipe kazi, mnipe kazi bro, bro nisaidie, bro nisaidie, wacha kukuwa na hiyo roho bro, nisaidie tafadhali, naomba tu nisaidie haki, nisaidie haki, hata nikinini bwana bro, naomba tu nisaidie, mi naomba tu nisaidie, eh?
kama hujapata pesa basi
Unajua
Bro, sasa unabeba na nini haki kama hujanini na huyu jamaa baada ya kuna roho ngumu hapa, si mnisaidie haki,
ile kitu ningekusaidia
Eh.
eh?
sasa. Unaona huyu jamaa kama ungekubali tu hiyo katalasa, ndio huyu jamaa asikuwa na mioto zake hizo,
Hiyo kitu bwana hata
Eh,
ingekuwa fiti tu bana, mtu wangu.
unaona bwana twende ni wachana na huyo jamaa.
bro,
eh,
Haina ngori,
mimi
eh.
acha kupea hiyo katalasa.
Haki bro, hiyo roho yenye nini mko nayo haki, mngesa nisaidia tafadhali. Abo bro, nisaidie, naomba tu nisaidie tafadhali. Naomba unisaidie haki, at least nipate hata kamia, hata kamia tu peke yake bro.
Sasa hiyo bwana masaa ndio imeenda bwana.
Wacha kuwa na hiyo roho bro, haki.
Mungu tusaidie mali.
Wacha kuwa na hiyo roho. Wewe hujui penye Mungu anaweza kukuonekania.
Achana na huyo jamaa twendeni bwana, achana na huyo jamaa twende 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 bwana.
Acha kupiga magoti.
Huwezi jua.
Tuokolee.
Bro, haki, weka haki usinisaidie. Wewe naona mko na hiyo roho haki, mnaweza nisaidia bro.
Tutafanya hivi.
Yes.
Wacha mimi nikuokolee kenye niko naye.
Nitashukuru basi, nitashukuru, nisaidie mimi niende bro.
Mimi wacha nikuokolee na yenye niko naye.
Twendeni, achana na huyo jamaa bwana.
Unaelewa Njaro? Sasa Mungu akubariki.
Bwana.
Haki bro, wacha Mungu akubariki.
Mungu akubariki. Mimi kenye nakwambia Mungu akuongoze.
Achana na huyo jamaa huyo.
Achana na huyu, unajua watu wafuanani.
Achana na huyo jamaa.
Achana na huyu bro.
Huyo jamaa ametuharibia manini hapa bwana. Twendeni kwa achana na huyo jamaa bwana.
Haina ngori, wacha tuende. Sawa. Wewe ndugu, wacha tuendelee na haka kawira bana.
Eh.
Ingekuwa uwezo wetu.
Shukran. Hata mimi wacha fanya hivi bro, mimi nimeshukuru,
Kweli.
Hata mimi nashukuru sana na hiyo nini.
nimeshukuru haki, eh.
Wacha tumebeba hii mawe, tujue venye tutaendelea. Lakini sijali.
Usijali ndugu, Monday unaweza.
Lakini bro, mi nimeshukuru, nimeshukuru sana na kabla hujaenda bro, wacha nikuambie jambo fulani.
Sawa.
Mungu huonekania watu kwa njia mingi. Yes, mi naitwa Mark, natembea, nafanya kitu inaitwa social test. Na social test kwa nyinyi wawili mmepita mtihani wangu, nisalimieni.
Haina maneno ndugu.
Sikuwa natafuta kazi, lakini nilikuwa natafuta roho.
Kweli.
Sijui kama mmenielewa.
Tumekupata.
Sikuwa natafuta kazi, nilikuwa natafuta roho
Umeona huyo jamaa bwana?
Oh, ndio ulikuwa ume
bro.
Huyo jamaa yani ametuharibia nini hapa?
Hapana, sijawaharibia, lakini kwa kweli nimeona bro, weka mawe kwanza chini kidogo tu tafadhali.
Huyo jamaa ametuharibia.
Ah, bro, nimekosea, najua nimekosea.
Ndio hiyo huyo jamaa ametuharibia bwana.
Hapana, sijaharibia. Ah, bwana, unisamehe tu tafadhali, unisamehe.
Eh? Huyo jamaa ametuharibia.
Nilikuwa natafuta roho bro.
Huyo jamaa si umeona
Hapana, nilikuwa natafuta roho tafadhali.
huyo jamaa hapa ametuharibia bwana. Huyo
Ah, bro, bwana bro, nisamehe tu, nisamehe tu.
jamaa.
Wacha niwaelezee bro. Oh, katika hii safari tunapitia mambo mengi na huwezi jua Mungu anaweza. Bro, nisamehe tu, wacha tu nijiexplain tafadhali, naomba tu. Sijui kama vile mbona mko mme identify, mlikuwa mnafikiria ni earphone, lakini si earphone, hii ni microphone. So hii mic, mi naitwa Mark, nafanya social test. Social test ni ile najaribu roho na ile roho ya usaidizi. Kama roho yako uko na ile roho ya ukarimu ama kukaribisha mtu, na huwezi jua Mungu anaweza kukuonekania na wapi. Nilikuwa natembea kwa street nikaona nini hapa, nikasema wacha niwajaribu, na nimepata kuwa miongoni mwenu, sijasema we ni mbaya, hiyo roho kuanga, lakini mpaka tujue kuwa Katika maisha, maisha ni safari, na unaweza pata uokovu ama ubarikiwe kwa njia mingi. So brothers, labda ujiseme we ni nani, unatoka wapi?
Yes, sir. Mimi kwa majina ni Wycliffe Agevi, nimetoka side za Western, pande ya Vihiga huko.
Yes. Oh. So Wycliffe, umekuja huku for how long? Umekaa huku?
Mimi huku Thika nimekuja 2010. Nimekaa kaa huku, shughuli tu ni ya hii jua kali.
Hii jua kali tu ndio nafanya. Asante brother. Ah, bro, hata wewe songa tu karibu, usione sasa nimekunini. Ah, kuja tu. Kuja tu, yes.
Mimi kwa majina naitwa Francis Mutuku, nimetoka hapa tu Thika.
Yes.
Kazi yangu ni kuhustle hustle, mahali napata kibarua nafanya.
Kuja tu bro. Mimi sinanga ubaguzi. Usione nini na usinipige.
Sitakupiga.
Foreman wanakuanga.
Sitakupiga bwana, lakini yeah, naona masaa ndio umetuharibia sana, lakini mambo ni mingi sana.
Yes. Yes. Naelewa. Yes.
Yeah,
Wewe unaitwa nani?
mimi ninaitwa Mutuku kutoka mahali kunaitwa Mwara.
Mwala.
Yeah.
Oh. Ni sawa sawa Mutuku. Mimi nimeshukuru kwa nafasi yenye mmenipea. At least umeona mkono wa Bwana. Yes, hii ndio mkono wa Mungu, lakini nataka ni wa bless na sitaangalia na bless nani. Yes, nataka ni wa bless kidogo, kwa maana ile roho yenye mko nayo asua Mutuku, kama unataka kuona chenye itafanyika kwa hawa na utaona kuwa ni kweli, tusikuwe na ile roho ngumu mara mingi. Roho ngumu saa zingine naelewa kuwa ilikuwa hali ya kazi, na saa zingine mnaenda haraka ili muweze kufanya nini, kumaliza mawe kwa haraka, lakini Mungu anaweza kuja na namna mingi. Unaona, hata hii mawe yenye kukuja kwako hapa, maybe ulikuwa unakuja kukutana na Bwana na ulikuwa unaenda kukuja kukutana na baraka. So masaa kama hii nitachukua nafasi kidogo sana niweze kuwapigia budget kidogo, blessings kidogo tu yenye nitapata. Labda ujiambie wewe ungependa nikununulie nini saa hii?
Mimi kama ingelikuwa ni uwezo, hii jua kali tunaifanya sana na nimejua jua mahali fulani, ningepata hizi vitu za kufanya hii kazi kama za ufundi namna hivi.
Oh.
Kama ungeweza kunisaidia inaweza gharimu pesa, ni pesa kidogo, lakini unajua hii pesa tunapatanga bana ni kidogo sana. Sasa huwezi kuweka na uko na familia, saa ingine unapata hali tu ya unga nini, lakini ningepata hizo vitu ningefurahi sana.
So hiyo ni wito wako kwa sasa, ni unasema kuwa kama ungepata hizo vitu ya kazi sasa ukuwe kama wewe ni fundi kamili. Aha. Sasa kwa sasa hiyo ni ombi lako, na hiyo ombi mara mingi nakuanga na mafans wenye wanani watch. Kwa sasa ni ile tu kwa ile roho yenye mko nayo, nataka tu ni wa bless tu kwa kitu kidogo, maybe niwachukulie unga, niwachukulie sukari, muende muingie nayo kwa nyumba. Sasa hiyo ni ombi lako, sawa. Na wewe sasa?
Venye nilikuwa nimesema, kwa hii kazi tunafanya, saa ingine unakosa leo, kesho unapata. Ingine naweza kenye inaweza nifanyie kabiashara kadogo tu kenye katanibiki bishi.
Oh, kwa biashara kama gani?
Kama ni kuuza tuseme sukuma hivi kaduka kadogo hivyo tu. Yes.
Biashara ya sukuma unaweza anza na pesa ngapi?
3,000 hivi.
Ya sukuma hiyo ni ya kibanda 3,000. Sawa sawa. Kwa sasa bro, sasa wewe hata kama wacha sitaki kukutoa nje juu ya hiyo roho, lakini hata wewe utajiongeleza na najua utaona chenye Mungu maybe atafanyia, wakiwafanyia hata wewe utakuja tu ulearn from them. Yes.
Aya, mimi kenya nimesahomba nikipata hii kitu ya mjengo, mimi nimesaidika sana juu umeona hiyo jua bila imewaka. Saa ingine umeenda umetafuta umekosa, ingine umeenda tafuta umepata, saa ingine umeona kitu kama hiyo. Haya, saa hizi tukisema mimi kenya nimesasema ama nimesa kuomba, mimi nikipata kabiashara kadogo, mimi nimesa kuwa mbele sana.
Sawa guys, mimi nimeshukuru sana wapendwa, na wacha niwaambie kuwa kwa sasa sijui kama duka iko karibu kwa mwenzangu rafiki, siwezi sema, wacha Mungu ndiye atakujaji. Mimi siwezi kukujaji.
Yes, wacha Mungu akujudge. Kwa sasa wacha niende kwa duka niwanunulie kitu kidogo, nikuje niwasurprise nayo kwa ile roho yenye mko nayo. Bro, usikuwe ngumu sana kwa maisha. Yes, kuwa na ile roho saa zingine ya kulearn kutoka. Najua kuwa saa zingine ni changamoto, lakini wacha tujifunze mambo mengi kutokana na mambo ya Bwana, kwa maana hujui chenye Mungu anaweza kukutendea. Unaweza kuwa hapa leo, kesho nakutana na wewe na Prado. Unaweza kuwa hapa leo, si mko na watu ambao saa zingine mmewahi fanya nao, lakini saa hizi wako hatua ya mbele. Wako wengi, si ndio? Lakini baraka ya Mungu huja pole pole pole. Sasa kwa sasa, director, hamkuwa mnaona hata huyu alikuwa amejificha kidogo, ndio maana ulikuwa sasa. Director, uta cut from there, wacha nifike kwa duka at least niwabuyie kitu. Sawa sawa. Sawa sawa, asante.
You're welcome.